جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia. Na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sharia yake na njia yake. Na kama Mwenyezi Mungu angalitaka angekufanyeni kundi moja la kufuata sharia moja, lakini anataka kuwajaribu kwa hayo aliyowapa. Basi shindaneni kuyafikiria mambo ya kheri, nyinyi nyote marudio yenu ni kwa Mwenyezi Mungu, naye atawaambia yote yale mliokuwa mkitofautiana. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Na wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao, nawe jihadhari nao wasije kukugeuza na baadhi ya yale aliyokuteremshia Mwenyezi Mungu. Na kama wakikengeuka, basi jua kwamba hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwafikishia adhabu kwa baadhi ya dhambi zao, na bila shaka wengi katika watu ni maasi. Afa hukmul jahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Je, wao wanataka hukumu za kijahili ya zile siku za ujinga kabla ya kuletwa mtume? Na nani aliye mwema zaidi katika hukumu kuliko Mwenyezi Mungu? Yanafahamika haya kwa watu wenye yakini. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwa kuwapa siri zenu. Wao kwa wao ni marafiki, na miongoni mwenu atakayefanya urafiki huo nao, basi huyo atakuwa pamoja nao. Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi njia ya kheri watu madhalimu. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Utawaona wale wenye ugonjwa nyoyoni mwao, nao ni wale wanafiki, wanakimbilia kwao Mayahudi na makafiri wengine, wakisema tunaogopa kutupata na sisi mgeuko utakaowafikia hawa Waislamu. Lakini karibu Mwenyezi Mungu ataleta kufungua miji au jambo jingine litokalo kwake. Wawe wanafiki hawa ni wenye majuto kwa yale walioyaficha katika nafsi zao. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Na walioamini watasema wakati huo watapofedheheka hao wanafiki, je, Hao sio walioapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa viapo vyao vigumu ya kwamba wao wa pamoja nanyi? Vitendo vyao vimeharibika na wamekuwa wenye hasara. Ya ayyuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Enyi mlioamini, atakayeiacha miongoni mwenu dini yake, basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, wenye nguvu juu ya makafiri. Wataipigania dini ya Mwenyezi Mungu wala hawataogopa lawama ya anayewalaumu. Hiyo ndiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Rafiki yenu hasa wa kumsafia nia ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini ambao husimamisha swala na hutoa zaka na hali ya kuwa wananyenyekea. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Na atakayefanya urafiki na Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini atafuzu, kwani watu wa kundi la Mwenyezi Mungu ndio watakaoshinda. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Enyi mlioamini, msiwafanye marafiki wale waliofanyia mzaha na mchezo dini yenu miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu na miongoni mwa makafiri wengine. Na mcheni Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni wenye kuamini. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. Na mnapoita kwendea swala, yani mnapoadhini, wanaifanyia mzaha na mchezo. Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasio na akili. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqu Allah inna Allaha sari'ul hisab. Wamekuuliza wamehalalishiwa nini? Sema, mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na mlichowafunza wanyama kukiwinda na ndege wa mawindo kukiwinda. Mnawafunza alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Basi kuleni walichowakamatia na mkisomee jina la Mwenyezi Mungu, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina